Okay bana, finally tuko hapa na hapa ni airport, tumekuja kumpokea Dulla Makabila ambaye usiku wa leo Pasaka anakwenda kupiga bonge moja ya show pale Sky G. Finally niko naye hapa, inakuwaje?
Kama kawaida mzee.
Fresh kabisa.
Mungu anisaidie.
Karibu Mwanza.
Asante.
Mapokezi ya toka umefika mpaka sasa hivi, hali ya hewa unaionaje na Mwanza pia unaifeel aje?
Mwanza napapenda, ni sehemu ambayo hata nikijaga kufanyaga kazi, kama siku yangu imepita ya kazi, ila huwa napenda kujipa siku mbili mbele au moja kwa sababu ya kuendelea kubaki hapa survive.
Sawa, nataka kujua moment ilikuwaje au situation ilikuwaje pale ambapo mpigiwa simu na Sky G bana, Dulla Makabila bidi udondoke Mwanza siku ya Pasaka uje upige bonge moja la show. Nataka kujua moment ilikuwaje.
Nilifurahi sana, nilifurahi kwa sababu Mwanza napapenda na brother yangu anaishi Mwanza, kakaangu wa kwanza kabisa kwenye familia yetu anaishi Mwanza, familia yake iko Mwanza. Umeona bwana, wachumba ndo usiseme kaka. Kwa hiyo ni Mwanza, ni sehemu ambapo nimefanya uwekezaji mkubwa mno.
Sawa, nataka tuongee kuhusiana kidogo kidogo, dakika mbili kuhusiana na muziki wako. Imekuwa ni mara nyingi ambapo unakuja na idea tofauti. Nataka kujua idea za ngoma zako zinakujaje. Tumeona kwenye picha huku nyimbo yako ambayo umetoa. Nataka kujua idea unapatia wapi au inakuwaje mpaka ngoma hizi unazitunga.
Ni karama tu Mungu amenipa. Siwezi kujifanya mimi ni fundi sana eti, hapana. Mungu tu ameamua kunipa hiyo karama, nikikaa vitu vinakuja kichwani. Hata wimbo naotoa, natoa wimbo kesho nafikiri. Idea yake pia ni hivyo hivyo, nje ya box kabisa. Hakuna mtu anayeweza akaifikiria kwa haraka haraka. Kwa hiyo ni kama karama tu ambayo Mungu amenijalia.
Lakini sawa, lakini pia tuliona kipindi cha nyuma kama mwaka jana ulikuwa unaigiza, uliigiza kuna kantamsa fulani hivi. Nataka kujua kipaji cha uigizaji ni kipi kimekuja ulipokuwa maarufu bana, ndio kwa sababu ni maarufu na fan base inabidi wewe uingie kwenye uigizaji, ama ni kipaji ambacho unacho toka zamani?
Mimi najua kwanza kuigiza kuliko Siwa Kikala. Kitu ambacho Tanzania hawajui. Serious. Mimi naigiza kuliko Siwa Kikala. Na mimi Siwa Kikala nimemfundisha kuigiza.
Kombolela.
Yaani mimi ndo nimemuinspire kuingia kwenye maigizo. Baadaye nikamwacha, nikahamia kwenye fani ya kuimba. Ndio maana mimi nina hela, yeye maskini.
Wanasema kwamba waigizaji kule hela hapana, hamna kule, lakini huko kwenye kuimba ndio hela zipo.
Of course niko hivyo mzee. Yaani muziki una hela, tunaelewa yule sio mpaka watengeneze hiyo movie Kombolela, wasubiri hela, wagombane na Abduli, wagombane sijui na kina huyo nani yule kaka yao yule Bonge, Kobisi Kikala.
Kobisi.
Si unaelewa vizuri? Mimi nikishatoa tu wimbo kama hivi, nimekuja Mwanza, nimeokota mamilioni yangu, narudi. Nikitoka Mwanza naingia zangu Dodoma, nikitoka Dodoma naingia zangu Tanga. Kwa hiyo tasnia ya movie na tasnia ya muziki, tasnia ya muziki na pesa, si unaelewa vizuri? Kwa hiyo si dharau tasnia ya movie, lakini tasnia ya muziki na pesa zaidi. Sijajua kwamba ni miundombinu ilivyo au labda wenye tasnia yao wamelala au vipi, lakini mimi hapa kitu cha kwanza kabisa kufanya ilikuwa ni maigizo. Sawa? Ya, mimi ni noma sana kwenye kuigiza kuliko Siwa.
Sana. Sasa speaking about wachumba, kuna interview yako moja niliona watu walidoubt sana kwa sababu Dulla Makabila ni kioo cha jamii. Kwa nini anasema yani yeye aweze yani kwanza mchumba sasa hivi ana nani, ana mademo ya kupita pita tu. Alafu ni kioo cha jamii. Watu wanakuangalia wewe kama kioo cha jamii, bidi wewe utulie. Wewe unazungumziaje?
Kaka, unajua kuna neno moja Harmonize aliimba akasema, maybe this love not for me, I'm single. Unajua kiukweli kabisa hayo maisha mimi nimejaribu zaidi ya mara moja. Nimeoa ndoa ya kwanza, nimeoa ndoa ya pili. Nadhani wote mmejionea yaliyojiri. Kwa hiyo sitamani kuwa muongeaji sana. Ya, itoshe kusema tu kwamba sio kwamba napenda kuishi maisha ya kuhangaika na nini. Sio kwamba napenda, lakini moment zinakufanya unapitia hayo. Kwa hiyo nashukuru Mungu sasa hivi mwanamke ninaye na muda si mrefu nitaoa. Mimi kuoa kwangu ni mchongo wa lisali moja tu. Yaani nikwambie tu kweli kakaangu, mimi kuoa na kuoga naweza nikaona ni kazi ngumu kuliko kuoa. Yaani mimi kama naamua na kutuma wewe pale, unaona kwenye lile jengo na kuagiza hata maji ya kunywa, mpaka unarudi unakuta mimi nishaoa. Ni kitu ambacho nakiweza. Si unaelewa?
Sawa, na Dulla Makabila ni miongoni mwa watu ambao labda hawanaga noma. Situation ambazo zilitokea wewe na Manara, lakini bado tukawaona kwenye Samia Cup pale mko fresh kabisa. Hii umewezaje? Ndio kwa sababu wengine pale inakuwa ni vita, vita ni vita, mara hamna hata kusalimiana, lakini tulikuwa pale na Manara mko mnacheka fresh kabisa. Unaweza kuzungumzia dakika mbili?
Haji Manara kwa sasa hivi ni mheshimiwa diwani wapi Kariakoo. Mwenyewe anakuambia Kariakoo ukiwa diwani ni kama tu mbunge, kwa sababu Kariakoo ndo Tanzania yenyewe. Mimi nakubaliana naye kwenye hilo. Dulla Makabila sio tu msanii. Miaka miwili nyuma Dulla Makabila alistopisha mziki katikati ya tamasha la Kizimkazi na akamwomba Mheshimiwa Rais kwamba Mheshimiwa Rais, naomba kwa ridhaa yako nisiitwe Dulla Makabila, niitwe mtumishi wa serikali kitengo cha burudani. Na hapo hapo siku ya IST Festival, Albert Chalamila ambaye ni RC Dar es Salaam alimuita Dulla Makabila na Haji Manara na akamaliza tofauti zao. Kwa hiyo RC alimaliza tofauti ya mtumishi wa serikali kitengo cha burudani na mheshimiwa diwani wa Kariakoo. Kwa hiyo naweza nikasema hili jambo limeisha kiserikali na sitopenda kuendelea kurudisha vitu nyuma. Vitu vimeshapita, vimepita, tuangalie mambo mengine. Muona bwana, ndugu yangu kama anavyosema ameoa, mbona namuona sasa hivi kweli bwana Haji ananawili tofauti na mwanzo. Na mimi mwenyewe pia inshallah siku si nyingi nitafanya jambo. Kwa hiyo mimi nafikiri maisha yaendelee.
Lakini pia wewe mtoto wa Kiislamu, twiga akiamua kurudi si unampokea?
Kwa nini amue sasa? Kwa nini amue? Yule ni mke wa mtu, afu usipendi kutomzungumzia mke wa mtu. Sidhani kama ni kitu kizuri. Sawa bana. Mimi simjui mwanaume wake, lakini na mara zote ukiniulizaga kuhusu Zai, watu wengi waga na watupa kwa sababu naona nitakuwa namkosea mshikaji.
Sawa. Wasanii wa Singeli wa shamba sana. Hili toka kwa Lichi Msafi, na miongoni mwa wasanii ni wewe ambaye ndio ulifanya paka akasema vile. Ulichelewa kwenye interview na wewe mwenyewe ulikuwa unamsumbua. Hii unaweza kusemaje kwamba wasanii wa Singeli ni washamba sana? Ni kweli?
Lichi, labda leo niwape siri watu ambao hawajui. Lichi Msafi alikuwa na mwanamke wake. Kuna sehemu waliamua kutoka kwenda kula Mikocheni, nakumbuka.
Ndio.
Walipotoka kwenda kula, anachoniuzi mimi Lichi. Labda leo niongeze hii niweke clear kabisa na mkiposti ajue. Anachoniuzi mimi Lichi. Lichi, unajua sasa maisha yalivyo tunaelewa kuna kupata kuna kukosa, au sio? Lichi Msafi haitaki kuikubali ile hali kwamba kuna time yeye anaweza akakosa hela, si ndio? Lakini Lichi yeye hilo halikubali. Lichi akikuomba hela anakwambia, bwana, unajua hapa niko sehemu nani hapa kadi yangu imezingua bro. Kwa hiyo kama una 500,000 hapo niingizie faster. Kama hajakwambia kadi yake imezingua, atakwambia CRDB yake internet sio inafanyaje, sio mita nani, akifanya muamala hauendi. Mimi sasa nacho mind ni vile kujibranded kwangu. Mimi namjua ni kijana wangu. Sawa?
Ndio.
Sababu toka nimjue Lichi, hata nikiangaliaga ile geji yake, mafuta yake hajawahi kufika hata nusu. Ni mtu ambaye anaishi kwa kusuasua. Sio, unaelewa? Kwa hiyo najua ni mtu bado bado mpambanaji, na mimi na bless mapambano yake. Si kitu ambacho sikitaki. Lichi Msafi anajibrandi mpaka kwangu. Mimi hataki kujibrandi, mimi yule ni kijana wangu. Yaani mimi kuna watu hawataki kujibrandi kwangu. Mtu kama Lichi Msafi, mtu kama Stan Bako. Si unaelewa vizuri eh?
Ndio.
Hawa watu hawataki kujibrand sababu nawajua maisha yao. Maisha yao ni maseke.
Sawa tuwe. Nataka kujua vitu vitatu ambavyo navizingatia kabla hujaenda kupanda sasa leo pale stage, ni vitu vitatu ambavyo navizingatia, lakini pia wakaribisha watu wa Mwanza ambao wanakuja kwa ajili ya kushuhudia Singeli inavyochapwa live na msanii wa nani? Kitengo cha burudani.
Mimi ni mtumishi wa serikali kitengo cha burudani. Mimi ndo king of Singeli. Yeah, mimi ndo kila kitu. Ukizungumzia Singeli unazungumzia Dulla Makabila.
Karibishe.
Eh bwana, karibuni sana wanangu. Karibuni sana Sky G. Niko pale na kiwasha pale, tunacheza Singeli mpaka nje ya ukumbi. Ushakuona hiyo?
Shukrani sana.
Noma sana.
Poa.
Karibu sana Mwanza.
Asante sana sana.
Tutarajie experience gani siku ya leo pale Sky G Kanyama Kisesa?
Leo ndo siku ambayo Mzee Yobo anaenda kupoteza ajira yake rasmi, kwa sababu leo nitaimba na kucheza. Hamtoamini wacha wenu.